Bana sawa bwana, anaitwa DJ Omi, amehusika kwenye session ya pili ya VPN pale ambapo tuna connect na dunia, na ni time nzuri sana kuweza kujua mengi ambayo yanatokea duniani. Sio yale ambayo tulikuwa tunakujuza kwamba hajatokea duniani, lakini tunaelewa when we talk about plus one ndio watu wanaelewa kwamba ndio dunia ilivyo hapo.
Eh.
Hey, bwana, kwa sababu mwisho wa siku naambia mtu mimi niko hapa, wewe uko wapi?
Si ndio?
Ni sawa na kusema unatuma hela, unaishi wapi? Njoo ukae mjini tuone kama utatuma hela kwa familia. Bwana, I'm just kidding. Tuko na Tony, na Tony jana tulimaliza na story ya mwanetu Lil Durk, na ukasema ukija leo utakuja na mpango mzima wa namna ambavyo story ilivyo.
Lil Durk. Yeah. Kabisa.
So what for, kwa sababu nimejaribu kuutizama kwenye Breakfast Club, namuona 50 akilizungumzia pia hilo swala.
Yeah.
Noma sana.
Yeah man.
Na naona kuna mashabiki wa Ghana wametoka wanasema wanaandamana kwamba bwana Lil Durk achiwe, achiwe, achiwe huru.
Wameandamana.
Da, nikasema bana, ukifika nitakueleza. Hivi ile wakifanya vile ndo nini? Kwamba sheria zinabidi ziwekwe pembeni watu waone wewe umelia sana, mtu aachiwe.
Mwisho wa siku kaka, jambo lishatokea. Kwa hiyo yale yote anaofanya ni mapenzi tu, love, kuona labda ameguswa na issue ambayo inaendelea sasa hivi. Ila niamini mimi, ingekuwa sheria inabadilishwa kwa mtindo huo, basi kuna wana wengi sana ambao wapo ndani sasa hivi walikuwa washatoka, sio, umeelewa? Kwa hiyo yeah man, mtu kama Young Thug, kama ingekuwa ni watu kuandamana, vitu vinabadilishwa kwa love ambayo mashabiki wa Young Thug wako nayo kwake, wangekuwa washamtoa kitambo sana, wangeandamana dunia nzima.
Yeah.
Narudi kwa mtu kama Tory Lanez ambaye sasa hivi unajua kabisa kesi yake ilivyo na mazongezonge mengi pale katikati.
Yeah, kabisa.
Eh.
Ingekuwa kweli inahusisha na watu kuandamana kwamba inaenda kuzidi ile nguvu, basi Nyamwezi sasa hivi Tory angekuwa zake ndichi. Na watu kama ingekuwa unaandamana badilisha sheria, basi wangeandamana Tory atoke na wengine wangeandamana Megan aende ndani.
P Diddy vipi?
Kama kuandamana, si ndio? Umenielewa sijui. Na nitakwambia kitu kimoja. Unajua kila kitu kina faida na hasara yake.
Yeah.
Kabla tunaenda kwenye story ya Lil Durk, unajua P Diddy ile gereza ambayo lipo sasa hivi, umenielewa, lipo chini ya uangalizi maalum, unafanyiwa investigation.
Yeah.
Umenielewa? How do we call investigation in Swahili?
Uchunguzi.
Uchunguzi.
Uchunguzi, of course. Inafanyiwa uchunguzi kwa sababu ya mambo yanayoendelea. Ni gereza fulani hivi, mishemishe zinazoendelea mle ndani pengine huwa sio salama kwa watu ambao wanapelekwa. Kwa kuna watu wanakuwa na system zao wamezitengeneza ndani ya jela, umenielewa?
Mm.
Wanafanya vitu vyao kama wako uraiani. Kwa wakitaka kumdondosha mtu muda wowote anadondoka, wakitaka kufanya jambo lao ni anytime linawezekana.
Do.
So
Hilo gereza linafanyia uchunguzi na kina nani?
maskari.
Maaskari wenyewe.
Yeah man.
Yaani wenye gereza ndo wanafanyia uchunguzi kitu chao.
Sasa unajua kuna vyombo tofauti. Unajua Marekani wenzetu ni sehemu ambayo ina vyombo vya usalama vingi tofauti. Umeelewa? Kuna NYPD, sijui kuna FBI, sijui kuna nini.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana kuna mchongo ukao umefanywa chini ya NYPD, then watu wasifurahishwe au wasiafik na kinachoendelea.
Yeah.
Watu wengine, force nyingine kama FBI wakaingia kwenye mchongo kwa ajili ya, unanielewa sijui.
Wakaingilia kati.
Ndio maana kama unaangaliaga movie nyingi za Marekani unakuta kuna kesi imetokea sehemu, kuna askari fulani wamewahi, alafu kuna askari wengine wanataka kuja kuivaa ile kesi, wanakaziwa kwamba oya, huu mchongo wa kwetu.
Oh yeah. Yeah. Yeah.
Sio, umenielewa?
Sikilizeni. Sisi ndo tunasimamia. Kwa hiyo nyie you just relax.
Umenielewa sijui?
Yeah.
Tukimaliza tutawapa mtu wenu.
Kwa hiyo inawezekana kabisa yani watu wakapelelezwa na wapelelezi wengine na wakapata majibu ambayo wakawa na faida kwa watu. Umeelewa sio?
Oh yeah.
So hiyo ni advantage ya mtu kama P Diddy kuingia kwenye hilo gereza, manake anaenda kuwasaidia hata waliokuwa wanateseka walio ndani na pengine wale ambao wangepelekwa siku za mbele wanakutana na mazingira ambayo kidogo ni mazuri, sio? Umeelewa? Jamani, tukiachana P Diddy na hizo story nyingine bwana, issue ya Lil Durk ni ya moto kinoma kakaangu.
Yeah.
Yaani ya moto sana, na kama nakumbuka jana nilisema sometime unaweza ukafanya vitu Traveler kwa ajili ya kumfurahisha Tony 16 na marafiki zako, kwa sababu wanajua Traveler akitaka jambo lake lazima liwe.
Yeah.
Ila kumbe hilo jambo lako ambalo wewe unaling'ang'ania kwa sababu ya ego au sifa tu za wana, kitaalam zinakuja kukukost wewe peke yako, alafu wana wanabaki zao tu wanaposti free Traveler, free Smack.
Yeah.
Sio, umeelewa? Sio kwamba anakuwa nao ndani.
Ndo zile mambo za shule zile bwana, wewe tugomeni mwanangu,
Tugome.
Eh.
afu mwalimu apigwe.
Sijui umeelewa?
Mwalimu apigwe.
Alafu mwanaume anayesema apigwe. Ye Yuko hapa ni so front man, yuko nyuma.
Umenikumbusha kitu. Kuna kipindi Marekani kwa kuna ile ya Black Lives Matter.
Umeelewa?
Black Lives Matter.
Sasa watu wanasema Black Lives Matter, mtu mtandaoni, mtu Black Lives Matter, lakini hatoki nje, yani kila siku anatengeneza video tu, yani yeye anatengeneza tu video, yupo ndani kwake, lakini hatoki nje.
Kwenda kuandamana. Hicho ndio kitu ambacho inabidi watu tuwe makini sana, hasa sisi vijana, kwa sababu wengi tunafanya vitu kwa sababu ya pressure ya watu. Like nisipofanya hichi kitu
Yeah.
Wana wataniona kama oya, huyu mwanetu sana vimba saizi yuko Crown.
kitaani wataniona kama vile, yani tunajua zile. Sijui umenielewa?
Si unaelewa
Kwa kuna baadhi asante. Kuna baadhi ya activities hata za mtaani, unanielewa, za wana ambazo hata hazina issue kitaalamu, hazikusaidii chochote.
Yeah.
Ila usipohudhuria tu, benki sasa hivi supo zake Crown.
Ndio maana.
Unajua, ila angekuwa kule alipokuwa, tungekuwa naye hapa.
Mwana nimeona simu angeokota tu hapa afu angekuja tu hapa tukajumuika kwenye mjadala.
Sijui umenielewa? So ndio issue ambayo sasa hivi I think inamaliza, inamla Lil Durk, lakini sio Lil Durk pia na vijana wengi sana Marekani kwa sababu ya yale mambo ya gang. Unajua mtu kama Lil Durk, picha linaanza ametoka sehemu ambayo ni noma.
Yeah.
Unajua Chicago mzee wangu ni sehemu ambayo matukio makubwa mazito yanatokea.
Noma.
So kusurvive sehemu kama Chicago kwa kijana ukifika miaka 12 tu ni furaha kwa familia.
Yeah.
Umeelewa? Miaka 12, 13 ukiwa alive.
Yeah. It's very true. Yes.
Yani kwa familia ni furaha kinoma. So watu wengi hawatoboi hapo katikati, wanakuwa wameuliwa au wamepata tu matatizo fulani ndani, sio umeelewa, maisha na vitu kama hivyo.
Yeah. Mm. Yeah.
So kwa mtu kama Lil Durk, yeye ndio maana alikuwa anajiita the voice, maana ya kwamba ni sauti ya wale wengine ambao wapo street from trenches, umeelewa?
Yeah.
Anaongelea na anaenda kubadilisha zile mindset ambazo walikuwa wanawaza vitu negative, anawekea positiveness kwenye mindset zao ili vitu viweze kutokea. So Lil Durk imekuwa vice versa sasa hivi. Kama nakumbuka mwaka 2020, moja ya wasanii ambao walikuwa wanaunda ile lebo ya Lil Durk, OTF, Only the Family.
Yeah.
Umeelewa? Ni lebo ambayo ilikuwa chini ya Lil Durk. Sasa watu ambao walikuwa kwenye hiyo lebo ni Lil Durk mwenyewe pamoja na marehemu King Von. Umeelewa?
Oh yeah.
Yeah man, King Von alikuwa anaenda kama twin wa Lil Durk, walikuwa kama mapacha.
Bane King Von
Wana unajua ni marafiki lakini pia wamefanana style zao za nywele vipi?
fanana kabisa.
Sio, umeelewa? Kwa ni watu ambao walikuwa wameshibana kinoma noma. Kibongo bongo tunaweza tukaita kama nani nani, Lil Durk na King Von. I don't know, ni Chege na Temba kwa jinsi walivyoshibana, yani ule urafiki ambao kila mtu anajua kwamba hawa jamaa ni wana.
FAAY.
Sio, umenielewa? Yeah, yani huwezi ukabadilisha hiyo kitu. Sasa kilichotokea ni kwamba King Von aliuliwa.
Okay.
Na inavyosemekana mtu aliye organize hiyo mada au aliyemuua King Von ni Quando Rondo.
Mm.
Quando Rondo ambaye ni msanii yupo chini ya lebo ya Young Boy Never Broke Again.
Yeah.
Umenielewa sijui?
Young boy never broke again.
Young Boy Never Broke Again na Lil Durk na watu ambao wamekuwa kwenye beef kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Sio, umenielewa?
Oh yeah.
So Quando Rondo kuwa chini ya Young Boy NBA maana yake ni sawa na King Von kuwa chini ya Lil Durk.
Lil Durk.
Sio, umenielewa? So kilichotokea pale katikati, story ikawa inasemekana kwamba Quando yeye ndo amesababisha au ametengeneza mazingira mpaka King Von akauliwa.
Oh yeah.
Akauawa.
2000 na ngapi hiyo? Na 20, back in the years. So kilichotokea ni nini? Ndio maana nakwambia sometime ego inaweza ikakupelekea kubaya. So Lil Durk ni mwanae King Von.
King Von.
Oh yeah.
Story hizo anazijua kabisa bwana. Rondo kamwangusha mwanao. Sio, umeelewa?
Yeah.
Kwa King Von, I mean, Lil Durk akaona hapana, mimi siwezi nikafanyaje? Nikaacha hili jambo li slide tu kama akijatokea kitu wakati alikuwa ni mwanangu.
Lazima niseme jambo.
Sio, umeelewa?
Yeah.
Kusema jambo sio kwamba nawaita wana wapige story wa solve.
Sasa kuna maya majambo kifamilia.
So, sio, umeelewa? Kwa kifamilia akaona mimi nitadili naye kwa sababu hii familia yangu iliyodondoshwa perpendicular.
Perpendicular.
So kilichotokea ni kwamba Lil Durk aliwatuma vijana wake watano kwamba oya, mimi nina zawadi yangu hapa. Yeyote atakayemdondosha Quando Rondo.
Wewe mwana anguke.
Yanarudi yale yale ya Keffe D. Kuna jamaa mmoja hivi anasema kwamba aliagizwa na P Diddy kwa ajili ya kwenda kumuua Suge Knight pamoja na Tupac.
Okay. Na Tupac Shakur.
Sio, umeelewa? Na akasema kwamba aliwekewa mtonyo mezani kwamba yo, ukimuua mmoja kuna dola 500,000, ukiwaua wote kuna dola milioni 1.
Ndio maana nakwambia hawa nao wanaizuia bad boy kufanya vizuri.
Sio, umeelewa?
Sikia wewe.
Hebu wadondoshe.
Waondoke hawa, si tuondoke.
Ila kwa Durk ilikuwa tofauti. Sio kwamba wana walikuwa wanazuia wenyewe kufanya vizuri. Ni kwamba yeye alikuwa na kisasi kwamba inasemekana mwana
Ana kisasi.
Oya.
ndio kamdondosha mwana.
Sasa sio amedondosha familia.
Si ndio? Inabidi adondoke.
Kwa naye aondoke na yeye.
Yama, sasa kilichotokea ni nini? Kilichotokea ni kwamba wale watu walioagizwa kwenda kumuua Quando Rondo walifanya bad, I don't know, ni walikosea kumpiga mtu ambaye alikuwa targeted. Yaani Quando alikuwa sehemu na cousin wake. Sio, umeelewa?
Kwa hiyo wale jamaa walivyosoma mchezo kwamba Quando Rondo yupo sehemu fulani, ile wanaenda pale wana shoot, bahati mbaya Quando yeye hakupigwa, yule
Kwa akapigwa kazi.
Pigwa kazi.
cousin wake.
Hapo sasa ndo inakuja kwamba oa, mbona unatuma taarifa kwa boss bana, nishamaliza ile kazi, mnaomba huo mchongo.
Sio, umenielewa?
Alafu taarifa zinamrudia, oya, yule mwana mbona yuko
Mbona mwana yupo? Sasa yule aliondoka nani?
Umesema hivyo, nimekumbuka kuna ile kwamba upo eneo la tukio, ndio. Unamuona huyo mama, ndio kashuti. Huyo mama sasa ndo umlinde na ashamshuti.
Alafu umemshoot, sio, umenielewa? So kilichotokea, badala ya Quando kupigwa ile risasi, akapigwa ndugu yake anaitwa Savia Robinson, umeelewa sijui?
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa kilichotokea ni kwamba yule Mnyamwezi alilia sana pale kiukweli. Quando Rondo aliumia sana kwa sababu anajua kabisa hii ni michezo ambayo mimi naicheza na ndugu zangu wengine, ila mwisho wa siku imekuja kukosti family member ambaye hahusiki kabisa, sio, umeelewa?
Familia yake.
bana, binamu kaondoka.
Sio, umenisoma?
Still kisasi kimekuwa paid.
Of course kisasi kimekuwa paid, lakini haujamaliza tatizo kwa sababu Quando yeye bado yupo.
Yeah.
Kilichotokea ni kwamba Quando yeye akaenda kushtaki, na ubaya zaidi ni kwamba hili jambo lilitokea open space, sehemu ya public.
Oh, manake watu wamesha mark sura.
Sio, umeelewa? Watu wameona na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ikabidi askari pia na wenyewe wachukue nini?
Hatua.
Kwanza kuwafuatilia na kina nani walifanya jambo na vitu kama hivyo. End of the day bwana, Alhamisi iliyopita ndo mambo kama yakajiwekwa hadharani kwamba bwana, kumbe inavyosemekana aliyewaagiza wale watu ni nani? Ni Lil Durk.
Lil Durk.
Na Alhamis wakati Lil Durk amekamatwa, a day before Lil Durk aliweka Insta story yake kwamba amepoteza simu zake zote mbili. Sio, umenielewa?
Mambo yale ya Moabad.
Umenisoma sijui?
Nakumbuka mambo ya Moabad.
Kapoteza simu mbili. Kwa kitaalamu ni kwamba kuna mwana ndani ya ile crew yake ameenda amesnitch na ametoa evidence ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba huyu jamaa alikuwa anawaagiza watu fulani
Yeah.
Oya, kama mnabisha messages hizi alikuwa anasema.
na vitu kama hivyo. Mchongo huu hapa. Sio, umenielewa? Na hadi sasa hivi tunavyoongea ni kwamba wale wana wote ambao walikuwa wamehusika kwenye ile incident wamekamatwa. Lil Durk pia amekamatwa. Sio, umenisoma?
Oh yeah.
Kinachoendelea ni kwamba huyu jamaa inaonekana kuna rat kati ya hao watu ambao wamewaagiza wameenda kusnitch na Mnyamwezi amekamatwa.
Sasa kwani hujui serikali inachofanyaga? Sina kamata mwana mmoja ambaye sikiliza, wewe unachomoka kwenye mchongo. Cha kufanya wewe tuambie tu ukweli. Alafu sikiliza, ukichomoka kuna kama dola kadhaa hivi unaenda kuishi zako Paris au Cuba.
Sio, umenielewa? Exactly. So kilichotokea ndio hicho bwana. Lil Durk sasa hivi yuko zake ndani anasubiria hukumu. Na jana kuamkia leo, unajua Marekani tumepitishana masaa.
Yeah.
Usiku wa amini, siku ya jana kuamkia leo wenyewe ndio ilikuwa ni first hearing ya kesi yake, walisikiliza kwa mara ya kwanza, na baba yake Lil Durk alikuwepo pale, alikuwa amekula zake kanzu. Kama unavyojua Lil Durk ni Muislam, jamaa fulani hivi anapenda sana dini na vitu kama hivyo.
Yeah.
So babake alikuwa amekula zake kanzu pale na aligoma kuongea chochote na waandishi wa habari kwa sababu hakutakiwa kuongea chochote hadi kesi itakapojulikana what is what. Sio, umeelewa?
No.
So sasa hivi maombi kwa wana ambao mnapenda na kufuatilia muziki wa Lil Durk ni kumuombea sana, kwa sababu kitu ambacho anakifanya hii murder for hire, hii kesi yake inaitwa murder for hire, yani ameua kwa kuajiri watu wakamuue fulani.
Yeah.
So kitaalam ni yeye ndio kafanyaje,
Yes, ndo
Kaua.
ameua.
mlengwa.
Sijui umenielewa?
Maana wale wana hawana kesi na mtu.
Yeye yani wenyewe anafanya kazi. Sijui umenielewa?
Wana fulani in a mission.
Bas, kwa kilichotokea sasa hivi jamaa yupo convicted kwa hii murder for hire, na kesi hii kuna hukumu mbili tu kakaangu. Either kufungwa maisha au kunyongwa.
Do.
Sijui umenielewa? So ndio kitu ambacho sasa hivi watu wanasubiri kutoka kwa Lil Durk itakuwaje. 50 Cent kama walivyosema kwenye show ya Breakfast Club leo alfajiri actually.
Yeah.
Yeah, alikuwa anapiga story mbili tatu kuongea kuhusu Lil Durk. Sasa baadaye mimi Lil Durk kama last 2 weeks nilikutana naye na nikamshauri kabisa kwamba bwana, mkifuata ngoma ambazo sisi tulikuwa tunaimba zamani na watu ambao tulikuwa tunafanya nao beef na vitu kama hivyo, msije mka-apply kwenye maisha ya ukweli. Kinachotakiwa kufanya ni kujua kwamba anyone anaweza akawa mbaya kwako na akaja akakusnitch kwa hata hao watu ambao uko na beef nao. Kikubwa angalia psycho yako.
Oh yeah.
Nani una ball naye, nani ni mzuri, nani ni mbaya. So alikuwa anatoa ushauri kwa Mnyamwezi achill na angalie familia, nani anayemzunguka, nani wa kumwambia vitu fulani.
Yeah.
So end of the day tunasubiria Lil Durk itakuwaje, atafungwa maisha au atanyongwa.
Ama atanyongwa.
Hiyo ndio kesi ambayo ni murder for hire. So let's hope for the best.
Bana tulikuwepo hapa wanangu.
Sikia kiuagizo hicho anachokifanya watu wa duniani. Unajua ngoma yake ya All My Life. So watu wameweka swali pale, if you ask right now, how long will he going to spend in jail?
Yeah.
All my life.
Sasa kwa sababu 50 alizungumza leo asubuhi kwenye Breakfast Club kuhusiana na issue ya Lil Durk.
Yeah. Yeah.
Wana dundo lao bwana wake linaitwa Power Powder.
Hatari mwanangu.
Hatari sana. Tukimaliza nalo na
Inaitwa power, money, respect and powder.
Powder.
So hii powder hii ndio inaleta shida sana kwa sababu powder brings money, money brings respect. Respect brings ego, ego brings in jail.
Iko ndo tunakill.
Yeah man.
Oya, saa 12 kasri la keki linafuata. Sisi tulikuwepo hapa Traveler Bang Ton 16 Momo and DJ D Omi. Bye bye.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.